Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 27. Na dada zangu katika iman, katika darsa yetu iliyopita tuliona jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Taif na watu wa Taif wakiongozwa na wakuu wa makabila yao walivyokataa kumfuata na kadhalika, yani na hatimaye wakamfukuza nje ya Taif. Dada zangu katika iman, katika darsa yetu ya leo tutaangalia safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Miraj. Dada zangu katika iman, baada ya misiba miwili mikubwa ya kufiwa na mkewe na kufiwa na ami yake Abu Talib, na baada ya kupata mateso ya watu wa Makka na ya watu wa Taif, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumliwaza na kumfariji mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa zawadi adhim, zawadi tukufu ya kumpandisha juu ya mbingu saba katika safari ya Isra wal Mi'raj. Dada zangu katika iman, Isra ni safari aliyopelekwa katika usiku mmoja kutoka Makka hadi Baitul Maqdis, yani Jerusalem, aliposwalisha yani mitume wote, yeye akiwa imamu wao, na kutoka hapo ndipo alipandishwa mbinguni. Kupelekwa kwake kutoka Makka hadi Baitul Maqdis katika usiku mmoja kulikuwa ni dalili kwa makafiri, ikiwathibitishia ukweli wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpandisha kwa ajili ya kumtayarisha na jukumu kubwa la kuitangaza dini yake na kuieneza ulimwenguni kote. Dada zangu katika iman, maulama wamehitalifiana juu ya lini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda safari hii ya Isra na Mi'raj, lakini uhakika ni kuwa ilikuwa baada ya vifo vya Abu Talib ami yake na mke wake Khadija radhiallahu anha. Dada zangu katika imani, ndani ya usiku mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka yani msikiti wa Makka hadi msikiti wa Baitul Maqdis, kisha akapandishwa hadi Sidratul Muntaha kwa roho na mwili akifuatana na Jibril alayhi salam akiwa amepanda mnyama aitwaye nini? Buraq. Dada zangu katika imani, alipowasili Baitul Maqdis aliswalisha mitume wote alayhim salam, kisha katika usiku huo huo akapandishwa mbinguni, na alipowasili mbinguni ya mwanzo, yani katika mbingu ya kwanza, Jibril alayhi salam aliomba yani afunguliwe mlango, ukafunguliwa, na hapo alimuona Adam alayhi salam akamsalimia, na Adam alayhi salam akaitikia salamu yake, kisha akamkaribisha. Kisha akapandishwa mbingu ya pili, akafunguliwa mlango, na hapo aliwaona Yahya mwana wa Zakaria na Isa mwana wa Maryam alayhim salam, akawasalimia nao wakaitikia salamu yake, wakamkaribisha. Kisha akapandishwa mbingu ya tatu, na huko pia alifunguliwa mlango, akamwona Yusuf alayhi salam, akamsalimia naye akaitikia salamu yake, akamkaribisha. Kisha akapandishwa mbingu ya nne, na huko akamwona Idris alayhi salam, akamsalimia naye akaitikia salamu yake. Kisha akapandishwa kadhalika mbingu ya tano, na hapo akamwona Harun alayhi salam, akamsalimia naye akaitikia salamu yake na kumkaribisha. Kisha akapandishwa mbingu ya sita, na hapo alimwona Musa mwana wa Imran alayhi salam, akamsalimia naye akaitikia salamu yake, akamkaribisha. Kisha akapandishwa mbingu ya saba, na huko alimuona Ibrahimu alayhi salam, akamsalimia naye akaitikia salamu yake, kisha akamkaribisha. Kisha akapandishwa mpaka Sidratul Muntaha, kisha akapandishwa Baitul Ma'mur, Kisha akapandishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akamkaribia, akawa kama baina ya mipinde miwili au yani karibu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia mja wake alichomfunulia, akafaradhishiwa sala tano. Dada zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akanifunulia wahi Allah yani subhanahu wa ta'ala, kisha yani akamfungulia wahi kile alichonifunulia, akanifaradhishia swala 50 kila siku mchana na usiku. Nikashuka mpaka kwa Musa alayhi salam, akaniuliza, amekufaradhishia nini Mola wako? Nikamwambia swala 50. Akasema, rudi kwa Mola wako muombe yani akupunguzie, kwa sababu umati wako hawatoweza, yani kwani mimi niliwajaribu wana wa Israel na nimewajua vizuri. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikarudi kwa Mola wangu nikamwambia, e Mola wangu, nikamwambia e Mola wangu, yani wapunguzie uma wangu, yani akanipunguzia 5. Yani nikarudi kwa Musa alayhi salam nikamwambia amenipunguzia 5. Akasema, hakika umma wako hawatoziweza hizo, rudi kwa Mola wako umwambie akupunguzie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikawa nakwenda nikirudi baina ya Mola wangu aliyetukuka na Musa alayhi salam mpaka aliposema, e Muhammad, hizi ni swala 5 kila usiku na mchana, na kila swala moja kwa 10, kwa hivyo ni sawa na 50. Na anayekusudia yani kutenda dhambi kisha asiitende hataandikiwa kitu, na akiifanya ataandikiwa dhambi moja. Akasema, kisha nikashuka mpaka kwa Musa alayhi salam nikamhadithia. Akasema, rudi kwa Mola wako umwombe akupunguzie. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia nisharudi sana kwa Mola wangu mpaka nikamwonea haya. Anasema Ibn Qayyim, maswahaba wamekhtalifiana iwapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona Mola wake usiku ule au hakumuona. Na imesihi kutoka kwa Ibn Abbas kuwa yani alimuona Mola wake, na imesihi pia kutoka kwa Ibn Abbas kuwa alisema alimuona kwa moyo wake. Na imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kuwa wamekanusha hayo, wakasema kuwa aliyekusudia ni Jibril alayhi salam katika ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, na akamuona mara nyingine kwa sura ile yake ya katika usiku wa Mi'raj penye mkunazi wa kumalizikia mambo yote. Aya hii dada zangu katika imani inapatikana katika Suratul Najm aya ya 13 hadi 14. Dada zangu katika imani, na imepokelewa katika hadithi sahihi kutoka kwa Abi Dharr radhiallahu anhu kuwa alimuuliza, ulimuona Mola wako? Akasema, nuru vipi nitaweza kuiona? Na maana yake ni kuwa baina yake na baina ya Mola wake ilikuwepo nuru iliyomzuia yani kuweza kumuona. Na katika riwaya nyingine imepokelewa kuwa alisema, niliona nuru. Dada zangu katika imani, kupelekwa kwake kutoka Makka hadi Baitul Maqdis katika usiku mmoja kulikuwa ni dalili kwa makafiri ikiwathibitishia ukweli wake, kwa sababu makafiri walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakamuuliza maswali kwa ajili ya yani kuhakikisha ukweli wake. Walimtaka awaelezee wasifu wa Baitul Maqdis wakiwa wanaelewa kuwa yeye hajapata kuuona msikiti huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea msikiti ulivyo na akawaelezea juu ya kila pembe yake. Kisha wakamuuliza juu ya msafara wa jamaa zao waliokuwa wakiusubiri.
yani ukitokea huko Quds. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea mahali msafara huo ulipo kwa wakati huo, idadi ya watu waliokuwemo ndani yake, yani msafara huo, kabila zao, aina ya ngamia waliokuwa nayo, na akawaelezea hata wasfu wa ngamia aliyeutangulia msafara huo na nini amebeba ngamia huyo, na akawaelezea wakati gani utawasili msafara huo, na ukawasili wakati ule ule alowatajia. Haya yote yakawa ni ushahidi wa kupelekwa kwake Baitul Maqdis, yani Isra, na kwa ajili hiyo unakuwa pia ni ushahidi wa kupandishwa kwake mbinguni, yani Mi'raj. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka yani msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali ya Baitul Maqdis Palestina, yani ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Dada zangu katika iman, aya hii ni katika suratu Isra, yani aya ya kwanza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala autahirishe msikiti huo kwa kuwaondoa Mayahudi wanaochafua msikiti huo, na tunamwomba aijalie bendera ya Uislamu ipepee tena juu ya ardhi yake na atustareheshe kwa kuufikia msikiti huo na kuswali ndani yake baada ya kutahirishwa kutokana na Mayahudi waovu kama alivyoutahirisha yana Salahuddin al-Ayyubi, Allah amrehemu. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo. Shukran jazila.